Naam, karibu na hii ni MishPlus TV. Bifu zito la Sadio Mane na kocha wake Jurgen Klopp. Kinachoendelea sasa katika ligi ya Uingereza ndani ya klabu ya majogoo wa jiji la Liverpool nchini Uingereza, Liverpool Football Club, ni bifu zito kati ya kocha wa timu hiyo, kocha mwenye makeke na staili ya aina yake katika ushangiliaji, lakini kocha bora na mwenye uzoefu mkubwa ametwaa vikombe kama UEFA Champions League pamoja na kikombe cha ligi cha Uingereza akiwa na Liverpool. Bifu hilo ni kati yake na Sadio Mane, mchezaji bora kabisa katika ligi ya Uingereza, lakini pia mchezaji bora wa Afrika kwa mwaka 2019. Lakini pia alishawahi kuwa mfungaji bora katika ligi ya Uingereza kwa mwaka 2018 2019. Bifu hili limeonekana wazi baada tu ya mchezo wa Liverpool na Manchester United uliochezwa Mei 13 mwezi huu, ambapo katika mchezo huo Liverpool waliibuka na ushindi wa goli 4-2 dhidi ya Manchester United, na Sadio Mane hakuanza katika kikosi cha kwanza. Aliingia kipindi cha pili cha mchezo dakika ya 74. Alichukua nafasi ya Diogo Jota, mfungaji wa goli la kwanza katika mchezo huo. Baada ya mchezo kuisha, kama ilivyo ada, Klopp aliingia uwanjani kuwapongeza wachezaji wake kwa ushindi mnene kutoka kwa Manchester United, na ndipo alipompatia hongera Sadio Mane, na Sadio Mane kukataa kupeana mkono na kocha huyo, na huku Mane akionyesha kabisa kutofurahishwa na mchezo huo licha ya Liverpool kuibuka na ushindi. Jurgen Klopp baada ya mchezo aliojiwa na Sky Sports na kuulizwa kuwa amelichukuliaje swala la Sadio Mane kukataa kumpa mkono, Klopp alisema kama mtu akikuonyesha heshima mara milioni 5 na asikuonyeshe heshima mara moja, kipi ni cha muhimu hapo? Msemo huu Klopp alimaanisha kuwa Mane amempa heshima mara nyingi sana, hivyo hawezi kulichukulia kuwa swala kubwa kwa mara moja ambayo hakumuonyesha heshima. Lakini pia amevionya vyombo vya habari kutokuweka vichwa vya habari vyenye ukakasi kuhusu swala hili. Lakini pia amesema swala hilo watalizungumza na Sadio Mane na watalimaliza. Inavyosemekana, Sadio Mane katika mchezo huo na Manchester United mpaka karibuni dakika za mwisho ili mchezo kuanza, alikuwepo katika lineup ya kikosi cha kwanza katika mchezo, lakini ghafla nafasi yake ilichukuliwa na Diogo Jota na Sadio Mane kuingia dakika ya 74 ya mchezo, zikiwa zimesalia dakika 16 tu mchezo kuisha. Je, nini hatima ya Sadio Mane na kocha wake Jurgen Klopp? Endelea kutufuatilia ili kuhabarika zaidi na kupata habari zenye uhakika. Usisahau ni MishPlus TV, burudani wakati wote.